Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa zetu kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Latifa au Princess Tiffah, mtoto pekee ambaye ni mdogo lakini followers wengi kwelikweli. Hivi akiwa na followers milioni 3.4, lakini yeye akiwa amefollow watu saba tu. Mamake mzazi, babake, lakini pia namuona Pinto Lale, lakini vile vile Prince Niran, lakini kuna huyu anaitwa ni Cherish Baby Karita. Hawa ni baadhi ya watu ambao amewafollow mwanadada Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz Simba, akiwa na followers kama wanavyosema milioni 3.4. Tiffah bana ameweza kuposti hapa picha, alikuwa bezo yake enda shule, ilikuwa ni siku za shule, ilikuwa ni siku ya jana, siku ya Ijumaa, lakini watu kwenye comments hapa wanakuja kumkumbushia kwamba Tiffah bana inabidi ukue haraka sana, maana babako ambaye anafanya itasababisha tena msiweze kuonana na baba yenu. Mama yenu anachukizwa kweli kweli na vitendo vya babako mzazi. Wanamwambia kwamba kuwa makini sana, kuwa makini na baba yenu, maana baba yenu anayoyafanya sio mazuri, yatapelekea tena baba yenu asiwe anawaona kabisa. Sasa kama Zari ataamua kufanya hivyo, basi Zari ndo atakuwa anakosea na Zari atakuwa inaonekana kabisa bado anampenda Diamond. Hawa watoto ni wa kwake. Na anapokuja labda Diamond anabadilisha wanawake, afu wale wanawake ambao Diamond anakutana nao, unajua sisi wanaume bana, huwa tunataka ile kujionyesha kwa mwanamke kwamba vipi yule mwanamke wako uliokuwa naye mwanzoni alikuwa kwaje. Unaweza kaanza kumpondea ukasema kwamba huyo alikuwa hajui mapenzi. Sasa kumbe yule unayemwambia mwanamke ambaye unamwambia naye pia anataka kwenda akaoshee kwamba Zari alikuwa hajui mapenzi, Zari alikuwa hajui kukiss, unajua zile. Sasa Diamond aliongea vile, lakini kumbe Fantana naye pia akampelekea Zari. Zari akamind akasema kwamba Diamond, naomba unitoe kwenye midomo yako. Unapokuwa na date na wao wanaume wako, wanawake zako, basi mimi usiniweke kwenye mambo yenu. Fanya yote ambayo unafanya, lakini usije kunitaja kwenye vitu vyenu ambavyo mnavifanya. Sasa Latifa Dangote kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti picha kama nne hivi, akasema some mornings I'm just not having it, especially this winter. Kwamba alikuwa kameamka asubuhi, lakini na baridi hili jamani, hata ile furaha ya asubuhi hata akaifurahi kabisa. Maana asubuhi kidogo ule usingizi wa asubuhi ukiupata kuwa ni burudani, lakini sasa kama una mishe za kufanya kwamba natakiwa uamke saa 12 uanze kuingia uingie harakati, maanake ule usingizi huwa hatupati. Ile asubuhi kuenjoy unakuwa hauenjoy kabisa. Huyu hapa akaja sasa kwamba hivi huyu mtoto huwa anasoma, maana sielewagi, sijawahi kumuona yupo darasani. Sasa hapo kavaa tu nguo za shule anaenda shuleni, halafu nakwambia eti hajawahi kumuona yupo darasani. Wasema kwani hapo unamuona anaenda wapi? Au macho yako yana makengeza au mpaka avae shati jeupe? Sasa kwamba umezoea wa kwako mpaka wabebe ufagio na vidumu. Hawa ni watoto wa kitajiri, wanaenda shuleni wana gari, halafu wanapelekwa wakiwa kama vile wamevaa tu nguo za nyumbani. Wasema unataka kamera zipelekwe darasani shuleni, are you serious? Ama huwa unaongea ukiwa umelewa mavi? Sasa mtoto alivyoupiga mwingi pamba ya shule akazani anapelekwa beach, watu wengine ni viazi kabisa. Huyo mtoto anaenda shule jamani. Wasema hivi wewe mwalimu wako jamaa anaweza kutukana na kweli kweli hapa. Wanasema kwamba Miss Tanzania, Miss Tandale, Papas, Miss World, Mad Love T, T mwanangu tunakupenda sana. Wasema Tiffah, mamako ameshamchukia babako kwa sababu baba yuko na Fantana. Kuwa haraka Tiffah, uje usuluhishe haya matatizo ya baba na mama. Wasema this is our kids have a big problem but people they are not see. Father has another dead, another mother. Okay, kwamba huyu mtoto wa Zari, hawa watoto wa Zari wana matatizo makubwa sana, lakini watu hawayaoni. Baba na mwanamke mwingine, mama ana mwanaume mwingine. Hawa watoto wanakuwa wakiwaona wazazi wao wanabadilisha wanawake kwa wanaume. Kwa kweli ni aibu kubwa sana. Wasa kwamba Tiffah, mamako yupo TZ, wewe uko South Africa, unaishi na nani kwa mfano? Unaishi na nani kwa mfano?
Huyu anasema kwamba you need to get some breaks jamani, kwenye social media. Huyu mtoto bado ni mdogo sana, kila siku kumpost post kwenye mitandao ya kijamii wala sio vizuri, wala haipendezi, wala Zari asijisifie kwamba mtoto wake anapenda mitandao ya kijamii. Huyu mtoto inabidi apumzishwe kwenye mitandao ya kijamii, itakuwa vizuri zaidi kwake. Anasema Tiffah, babako ameshamwacha mamako, ameamua kwenda kwa Fantana. Ukue haraka uje upambane na hawa michepuko wa babako. Sasa mkumbushe baba yako atoe nyimbo, wewe ndio kipenzi chake, ukimwambia atasikiliza na ataachia ngoma mpya. Sasa mama bosi, baba bosi, hakuna cha ajabu ukiwa South Africa ni bata batani. Wanasema looking so beautiful, a Princess Tiffah. Wanasema kwamba Tiffah you are so cute banage. Wanasema kwamba Platinum's Lions Heart, Tandale Girls, Princess Tiffah. Wanasema kwamba Simo madam, you must go to school as soon as possible. Kwamba madam mdogo inabidi uende shule ukasome sasa, lakini sio kushinda nyumbani, unashinda unachezea madogi, inakuwa sio shikaji. Nenda shule ukasome upate kitu cha kufanya baadaye, uwe proud. Basi kwamba Tiffah, mbona hata akiendaga shule sije kuona Zari akiposti matokeo ya mtoto wake au shuleni ni chenga. Wasema huku kuna mama Dangote, Princess T, my baby, I love you. Wanasema kwamba pole Tiffah, vumilia tu, bado miezi 2 spring ifike. Wanasema kwamba away the morning happen. Nakupenda sana Latifa wangu, ukuje huku mama na babako. Naona mambo yameshakuwa mabaya, wameshakosana kabisa, hawataki kuelewana tena. Wanasema roho ya kaka yetu, kaka wa taifa, tunakupenda sana, you're looking good, you're looking so cute. Tiffah Dangote, Tiffah Derabos Dangote. Kwamba mtoto anasoma kishua huyu, yani alivyo tu alivyopendeza, utafikiri haendi shule jamani, katoto kazuri kako kraski. Basi kwamba jamani, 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 hivi ni mimi naona kama nyie au na nyie mnaona kama mimi? Nini tena jamani? Nini tena jamani? Sema jamani, huyu mwanamke ni kama vile analazimishaga kweli kweli mambo, lakini ukweli ni kwamba sisi tunawapenda hivyo hivyo. Diamond Platnumz pamoja na watoto wake tunawakubali, tunawapenda sana. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Tuna maoni gani? Wewe comment yako hapo chini stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote ambazo tunapata nazo kila wakati kwa baadaye ndapo ja akibless. Mimi Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments kwa info zaidi. Chao.